Maza mtoto mwanaume apigipige kelele hivi kama msichana. Surprise. Ati nilijuaje mahali unaishi?
Yeah,
Vile umetrend TikTok na kwa blog za Wakiritimba. Nitengenezee pia mimi. Unajua sitaki siku moja ukifika Hollywood unisahau. Sasa niundie pia mimi.
karibu. Take a seat.
Chunga ile kitu ya, kuna ile kitu ya green ile usikate ile. Au mtu wa nduthi amelalamika, huyo mtu wa nduthi amelalamika. Hiyo state yenu iko ndani.
Niletee dustbin.
Hiyo nini unafanya?
The legs.
Hey, wewe mchezo wewe.
You don't need this.
Inahitajika, nani amekuambia? Kichwa iko.
Dustbin.
Kichwa kwa dustbin.
Yeah, we don't need that.
Utanifungia hizi, mguu na kichwa. Fungia hizi. Hii nitakula lakini mfungie hizi nitabeba.
Please give me tomatoes.
Okay.
Thank you, my good girl.
You're welcome. You can keep Uncle company.
Please. Go ask mom if the food is ready.
I need to first finish my homework.
Shemeji, kwani nyinyi mmeshakula?
Yes. So this is enough for all of us.
Hii kitu kidogo jamani.
Shemeji, karibu.
Patile kichwa umenifungia.
Eh, nimekufungia.
Baba, asante kwa hii kidogo ambayo imeletwa. Asante kwa sababu ya ile nyingi ambayo imebaki kwa sufuria, badala ingeletwa yote kwa sababu shemeji ametembelea hii nyumba. Ni kama mashemeji hawatakikani kwa hii nyumba. Ni kama mashemeji hawastahili kwa hii nyumba. Kwa sababu unajua familia kina bibi inapakuliwa nyingi, sisi tunapakuliwa kidogo. Yote tisa, nashukuru kwa sababu ya ile kichwa na virenje ambayo nimepakiwa kwa tina, nitaenda nayo niseme alhamdulillah.
Umesema ni hapa?
Boss ndo hii base.
Huu chali ndo anatunyoa. Huu chali mmoja.
Chini mse atakushia ufiti bro.
Acha nikupe story ya huyu chali. Sasa huyu chali siku ingine ameninyoa. Sijaikuwa na siku refu hivyo. Ananikaribia, alafu ananuka mdomo. Kuzidisha stori zake haziishi. Anabonga sana. Stori hazina mbele wala nyuma. Na ni aje hakuna mtu ashaimwambia ananuka mdomo.
Huyu jamaa alikuwa anataka UMCA, alipatikana na bibi ya mtu, anaitwaje?
Naitwa Ochieng ama Bolo M ama MCA.
Buda, buda, kwani usikii? Majamaa wacha nipige mzee story manze. Tafadhali wacha nipige mzee story. Nashindwa kunyolewa, ananipigia makelele, ananuka mdomo. Ah, buda zi kama nuchalizi.
Hey, ponge. Ponge, tulia bro.
Ah.
Niko na solution bro.
Solution gani?
Hapa niko na Pepsodent Herbal manze. Hii ni for strong teeth and healthy gums. Huyu chali ako na shida ya gum manze.
Huyu jamaa shida yake waga kunuka mdomo.
Buda, hii ndo solution.
Uko sure hata jam?
Ah, wacha jam lakini tumsaidie bro.
Wewe, kuja uchukue hii mambo yako. Lakini sasa hapa jo.
Yo, karibuni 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 karibuni.
Buda.
Ha?
Niaje?
Poa sana.
Sikiza, wewe ndo utaninyoa. Lakini under one condition. Kwanza utumie Pepsodent manze. Tafadhali.
Sasa madharau imeanza kuingia, si ndio?
Sikiza, sikiza, cheki. Huyu jamaa sifa zake zimeenea. Anajulikana kwa mtaa, yeye ni mnoma kunyoa.
Buda, by the way nimejua sifa zako unajua kunyoa.
Lakini bado sifa zako buda zimeenea manze, mdomo yako unuka. Tumia hii. One time. Utakuwa sawa mzee. Wewe uko wewe nini? Twende bana, uko sawa.
Sasa ngojeni hapo niende ni brush.
Endo brush ukam.
Pepsodent Herbal for strong teeth and healthy gums. No wonder leo watu hawajakuja hapa. Tangu juzi watu wakuji hapa. Ukweli nauma though.
Pepsodent mara mbili daily. Pepsodent, Amka nayo.
Nduthi party. We. Mambo msupadupa. Kidogo kidogo. Kwa nini unafunga mapua? Oh, unaogopa marashi yangu akimkadesha nikuingize box. 8694. Nigote msupa. Ama hii marashi inaweza kuwa ya choo vile Michelle alikuwa anasema. Naona leo nakamilisha fraction. Shetani alipatana na Yesu uso kwa uso, malaria ikampiga, kisunguzungu ikamshika. Shetani amepata pancha, shetani amepata pancha, shetani amepata pancha na gari imezimika. Psst. Wewe Lucifer, Lucy naongea na wewe. Lucifer, usifikirie utatutisha. Tunaweza amua kukuwa watu wabaya. Tukiamua kuwa wabaya tunakuwa wabaya. Ona sasa gari imekuzimikia ya Mtito wa Ndei, hauna jack. Kulwa na simba huko. Wow. Ona unateseka na una jack. Hauna jack unateseka. Huko ndani kulwa na simba huko. Kulwa na chui, una adabu kabisa. Shindwe. Ama niyo moto nitakupatia kichwa ngumu, tutakuja na tuizime na maji huko. Umekuwa ukifanya vitu mbaya kwa hii dunia na tunakuangalia na unaona sisi ni wajinga. Arsenal walinyimwa kikombe tukanyamaza. Kwenda huko, pumbavu wewe, huna akili na huwezi kuja kupigana na mdosi wangu. Hayo yote tumeomba tukiamini. Amen, amen, amen.
Asante mchungaji.
Hawa watu wanataka kukufanyaje hawa?
Beat ni old na mirista ni za new school. Ingia kwa stage ni kana dive kwa swimming pool. Itisha madem cause my G, I'm so cool.
Speaking of Patelo bro, alitoa ile video yake mpya kweli?
Na Upatelo ni ndugu ya Babu Owino mdogo ama Upatelo ni mtoto wa Kidero? Ni nani haswa huyu Upatelo?
Ngoja ngoja ngoja. Tuachane kwanza na Upatelo. Ni mimi nasikia peke yangu ama kuna harufu fulani hapa? Inanuka vibaya. Uvungu.
Ndugu yangu, hata mimi najaribu kuvumilia lakini hapa kunanuka ni kasi wa line ya Dandora man.
Cheki, wazito. Niko na solution hapa hivi. 2 minutes niambie solution gani?
Solution aje?
It's something simple. Dakika tu mbili nikwambie shida ni gani.
Wewe ni mwizi ama nani? Si tumekutana kwa hii tuktuk, kila mtu anaenda mahali anaenda. Sasa mara mbili all of a sudden dakika mbili. Sure.
Huu msee ako na solution, enda usaidike. Tunaumia hapa bana.
Saidiwa aje?
Saidika bana. Tunaumia bana. Ndugu yangu.
Saidia ndugu yangu.
Anko, tafadhali sikia huyu mtu bana. Huyu mtu ndo ako na solution bana. Tumeumia hapo ndani sana.
Anko, hii ni Pepsodent. So hapa kuna Pepsodent Herbal. This is for strong teeth na healthy gum. Maybe uko na shida ya gum, hii itakusaidia. Amka nayo like the first thing in the morning. Sawa?
Na si ilikuwa yako?
Pana, ilikuwa yangu lakini sasa ni yako, juu itakusaidia.
Asanteni sana my nephew. Twendeni bana.
Amka nayo.
Pepsodent.
The first thing in the morning.
Ikusaidie.
Ukiniita nitaitika, ukiniita oh, oh. Baba, nakuja mbele zako siku ya leo. Mfalme Rabii Hosana, kumbuka pale mali ambapo ulinitoa ni mbali, ni mbali zaidi Baba, ulinitoa kwa mkono ya chang'aa ya Mama Salome ambayo alikuwa anaipika akituita majina. Aliniita mimi, aliita Okwiri, aliita Okush, aliita kila mtu, aliita Okumu, aliita Shifta wakati alikuwa anapika hiyo chang'aa yake. Kina Shifta bado amebaki pale, lakini Baba mimi ulinitoa. Ndiposa leo nimekuja kupambana na huyu pumbavu ambaye anaitwa Shetani. Nimekuja kupambana naye. Nimekuja kumuonesha kuwa nataka kumfanyia kwanza kuja hapa Shetani, kuja hapa na kuzimia wifi na ingoa kwa ruta upati. Hawezi access na kata yote na ngoa mpaka data yako yote. Wewe Shetani, naitoa kabisa. Shetani kuja hapa na kupiga na kurushia pilipili kwa macho na kuwekea vumbi na kupiga sweep teke ya kifua. Shetani kuja hapa utoki. Leta hii kisogo yako hapa. Pata ngumi. Wako wapi? Wako wapi? Wako Lake Nakuru. Twendeni, twendeni. Tunaingia, naingia Lake Nakuru. Wewe ndio queen.
Wewe ndio queen umekaa hapo juu. Nachukua hii throne nairusha. Queen hauwezi hepa, imekudunga. Hebu leta hii kifunguu, leta hii kifunguu. Wewe ni nani? Leta hii kifunguu. Wewe ndio unafanyia queen kazi. Leta hii kifunguu, leta hii kifunguu. Nafungua guys. Kumbe shetani amekuwa akiwafungia huku ndani. Let's go, twendeni, twendeni. Shetani pia ondoka, toka, toka, ondoka, ondoka, toka, toka, ondoka, ondoka, toka, toka. Nakataa maroho ya OnlyFans, nakataa maroho yote ya live, nakataa maroho ya ring light, naikataa yote, nakataa maroho ya lion, kuomba lion live ati ndio uishi, navunja, naiteremsha, naangusha chini, navunja, naivunja, naivunja, naivunja. Toka, enda, toka, hautakaa hapa, toka, enda, leave. Shame on you, shame on you, leave. Hata aibu hauna, toka, kwenda huko, last born wa shetani wewe, kwenda. Shame on you, shame on you, shall never be well with you.
Salamu za Yesu.
Amina.
Usifie milele na milele haki.
Amina.
Salamu za Yesu.
Amina. Nashukuru sana TJ Kidiani.
Asante mtume.
Mokambi, karibu kwa Yesu wa Tongaren.
Asante Yesu.
Injili lazima ihubiriwe kwa kila kiumbe kote duniani.
Injili lazima iende kote, kila kona za dunia.
Amina.
Asante, nimeona kisima kilichochimbwa Tongaren.
Kisima hiki kimechimbwa na wazee wa kale wenye enzi kuu, wenye fimbo 12 sawasawa Yakobo.
Na yoyote ambaye hataki kuja kujiunga na Yesu
itakuwa ole.
Itakuwa ole wako.
Nawakaribisha Wakenya wote na hata mataifa yote kote duniani. Karibuni Kenya kwa Yesu wa Tongaren.
Amina.
Amina.
Nakataa maroho ya huyo Gen Z, huyu maroho ya Chude Genje. Wamemfundisha hata lugha mbaya, wamemfundisha kusema mbwekse.
Acha nikwambie kitu moja DJ Shiti. DJ Shiti ni kama unakuja sana mtu wangu, kwa sababu ni kama unataka kutoa roho ya Chude Genje kwa Chude Genje fan. Bombo clat. Bombo clat, bombo clat mtu wangu.
Kipenzi cha wengi, chaguo la malaika. Mtoto ajui kuiva, mtoto ajui milango.
Chekifanya hivi, we fight for what's yours. That's the only right thing you need to do.
Nimepata gig. The good news is that hiyo familia ambayo tunaenda iko well connected na wanaishi 10th floor, utapanda na lift.
Come on baby. Unafanya sina nini na simu ya madhe?
You're securing the bag.
Na kwa muda mrefu watu wamekuwa wakisema watumishi tunapatiwa exposure ya chai. Sasa tunataka tubadilishe hii.
Kitu kidogo ngapi?
26,000. Hawana budget. So mimi nawapatia exposure.